Uhali gani msemaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Le Babas kutokea hapa katika kijiji cha Lenguiki Monduli Juu katika mkoa wa Arusha. Hapa ndipo ambapo maeneo yanayosadifu uhalisia wa maisha ya hayati Edward Moringe Sokoine, kwa sababu amezaliwa maeneo haya na tupo kwenye Ikaji. Ikaji ni nyumba ambazo zimejengwa na Wamasai kwa kutumia miti kama nguzo, lakini wanachanganya kinyesi cha mifugo aina ya ng'ombe pamoja na udongo, kisha wanapaka kama chokaa fulani hivi. Kwa hiyo ukitazama hii nyumba inakuwa inapendeza kama unavyoona. Niko na mzee Leamui Lukumai ambaye yeye ndiye mwenyeji wetu huyu. Unaelezwa kwamba kijijini hapa ukifika ukauliza bana, rafiki kipenzi wa hayati Edward Sokoine ni nani, utaelezwa kwamba ni yeye. Tupo hapa kwa ajili ya kutupitisha tu tunapelekea kuadhimisha miaka 40 tangu alipotoka hayati Sokoine. Kipi ambacho tunapaswa kumkumbuka nacho, na wenye uwezo wa kutupa hizo sababu ni watu wa makamo, kwa sababu wengine tumezaliwa tukiwa tunamsikia tu kwamba tulikuwa tuna waziri mkuu anaitwa hayati Moringe Sokoine ambaye hatukuwahi kumshuhudia. Kwa hiyo tuko naye hapa nyumbani, atatueleza enzi za utoto alikuwa ni mtoto wa namna gani, enzi za ujana alikuwa ni kijana wa namna gani, na enzi akiwa kiongozi wa nchi kama waziri mkuu na nafasi zingine alikuwa ni kiongozi wa namna gani, na siku ya mazishi yake na msiba wake ulipotangazwa hali pia ilikuwaje. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas ambaye nitakuongoza katika mazungumzo haya ambayo tupo hapa na mzee wangu ambaye yeye ni mwenyeji wetu hapa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, lakini ni mwendelezo wa kuzisukuma au kuzihesabu siku hadi kufikia siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ambapo katika eneo hili la Lenguiki Monduli Juu tutaadhimisha kumbukizi ya miaka 40 tangu kuondoka kwa hayati Edward Moringe Sokoine, na serikali imeshatangaza kwamba katika maadhimisho hayo kitaifa mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ataongoza mamia wa Tanzania kufanya ibada maalum ya kumwombea pale nyumbani kwake. Endelea kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi, maana kuna wengi pia tupo hapa kijijini ambao tutawatafuta na kuwafuata ili watueleze kile wanachokifahamu kuhusiana na hayati Sokoine. Kwa
Naitwa Oltimpau Yamoi, kijiji cha Nguiki. Sokoine tulikuwa pamoja tukiwa watoto, tulikuwa machungani wote. Yeye akaja kupata bahati akapelekwa shuleni, wakaacha sisi baadhi ya saisi yake tukiwa machungani.
Kwa hiyo hata wakati ule Sokoine anaenda shule watu walilia sana
sana sana sana sana sana, wanalia machozi, hawajui shule ni nini. Wanajua huyu kama hajaenda kufa wataenda kwenye yeye haji nyumbani tena. Kwa hiyo wakati huo wanatoa watoto ambaye wale ambaye hawapendi sana nyumbani.
Ikawa bahati kwake.
Ikawa
wakati ule ilikuwa ni chini ya mkoloni.
Naye pia akaendelea na shule, bahati yake kapata kila akienda sekondari akafaulu, akaenda sijui Marekani au sijui wameenda huko. Aliporudi akaja kuwa mkuu wa council wakati huo wilaya ya Monduli. Akaendelea, akarudishwa na serikali Marekani. Akaja, alipokuja akaja kugombea ubunge na mzee mmoja anaitwa sijui alikuwa anaitwa Lembarnoti, yeye akafaulu, kapata kura katika wilaya ya Monduli, ikawa mbunge wetu. Kaendelea na mbunge na mbunge na mbunge na mbunge kidogo, ikaja kuchaguliwa sijui ikawa Wakaja kuwa waziri mkuu, wakaendelea na kazi hiyo hiyo ya waziri mkuu mpaka siku yake alipofariki. Kwa hiyo mwisho yangu ya kufahamu sana ni hiyo hiyo.
Mlipokuwa machungani alikuwa ni mtu wa namna gani katika kuchunga?
Alikuwa ni mtu mwema sana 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 sana, na anachunga ng'ombe ya baba yake vizuri. Hakuna hata siku moja ambayo ng'ombe mmoja amepotea akiwa machungani, hakuna.
Na mlivyokuwa mnaongea, mmekutana machungani, alikuwa ana ndoto za kuwa nani au kufanya kitu gani?
Tulikuwa machungani, alikuwa ndoto yake alikuwa anataka awe laigwanani wa mila. Kwa hiyo wakati huo tukiwa Malayoni, yani tumejaribu kumpa kofia ya laigwanani. Bahati nzuri kabla hatujafika hapo, akachukuliwa na serikali.
Na alikuwa ni mtu wa utani, wa upendo. Wakati akiwa mdogo alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kweli alikuwa na upendo na watu. Alikuwa tuna, yani rika zote hata wazee walikuwa wanapenda kweli. Maana ni mtu kimya, haongei sana na mtu, wala akiongea haongei mambo mabaya.
Na kulikuwa kuna dalili zozote kwamba anaweza akaja kuwa kiongozi baadaye kwa namna alivyokuwa mdogo, watu walikuwa wanamuona kama anaweza akaja kuwa kiongozi mkubwa?
Kabisa kabisa.
Dalili
Yaani dalili yake alikuwa anaonyeshwa kwamba lazima huyu ataenda kuwa kiongozi. Ataenda kuwa kiongozi.
Kwa sababu gani?
Alikuwa wanashauri wani rika zetu tukiwa wadogo, walikuwa wanashauri tufanye hivi na tukifanya hivyo kama alivyosema tutafanikiwa. Kwa hiyo tangu alivyokuwa kuwa mkubwa kidogo, kuwa wanaenda machungani, kweli walikuwa wanapenda sana kushiriki kusanya kusanya malayoni, kuonyesha aina ya mchezo fulani, kutupa mkuki, kucheza, kuimba, lakini yeye hajawahi kuimba, lakini anapenda kushauri wa saizi yake wacheze, abaki kuangalia wanacheza chezaje.
Okay. Na alivyoanza kwenda shule sasa, alikuwa anarudi likizo labda, alivyokuwa akirudi mlikuwa mnaonana?
Lakini sio sana. Akirudi nyumbani sio sana. Alipoenda shuleni amekuwa akirudi anapenda kukaa kama watu wa rika zake watatu wanne, lakini hawataki tena. Amekuja kukataa kabisa kukusanya na makundi ya watu.
Wewe kama rafiki yake mlikuwa mnaonana?
Sana, tena sana tena sana tena sana. Wakati huo akiwa mbunge, akija nyumbani lazima mimi nipate habari kwamba nendeni mwambieni Oltimbau aje. Tunaenda tunaongea naye, maana wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa shirika moja inaitwa YMCA Tanzania, sijui Tanzania YMCA, nilikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo lazima akija nyumbani wananiita niulize kama shirika lenu inaendeleaje, YMCA inaendeleaje, unaonaje maendeleo aliyoleta, wameleta maendeleo gani?
Okay. Wakati akiwa waziri mkuu sasa, alikuwa anakuja kijijini na alikuwa akija, je, anakuja kwa namna gani tena?
Wakati huo kata alama tumekuwa mbali na yeye. Wakati wakiwa waziri mkuu tunaenda nyumbani, lakini sio Sio kila mtu aende chumbani kwake, labda yule ambaye amesema mwenyewe, mwambieni fulani ipo, mwambieni aje. Hata maswali ambayo anaenda kuuliza sana sana wasee kama mababa zetu wakati huo
Wanaenda kumshauri.
Kumshauri tufanyaje hapa, shida wilayani kuna shida gani? Kwa wazee wakieleza kwamba tuna shida fulani, sasa kama kuna shida fulani fanyeni hivi, fanyeni hivi, nikirudi nitakuja kuangalia kama imefanyika au haijafanyika.
Na wewe kama rafiki yake uliwahi akiwa waziri mkuu kukaa naye hivi na kuongea naye akirudi huku, wewe binafsi anakuja kwa namna gani tena?
Wakati huo kitalama tumekuwa mbali na yeye. Wakati wakiwa waziri mkuu tunaenda nyumbani, lakini sio kila mtu aende chumbani kwake, labda yule ambaye amesema mwenyewe, mwambieni fulani ipo, mwambieni aje.
Kama
Hata maswali ambayo anaenda kuuliza sana sana wasee kama mababa zetu wakati huo
wanaenda kumshauri.
Kumshauri tufanyaje hapa, shida wilayani kuna shida gani? Kwa wazee wakieleza kwamba tuna shida fulani, sasa kama kuna shida fulani fanyeni hivi, fanyeni hivi, nikirudi nitakuja kuangalia kama imefanyika au haijafanyika.
Na wewe kama rafiki yake uliwahi akiwa waziri mkuu kukaa naye hivi na kuongea naye akirudi huku, wewe binafsi
Kuongea naye
kama rafiki yani alikuwa akiwa akija,
tunaongea kirafiki tu, nikitaka msaada kwake wananipa.
unakumbuka msaada gani amewahi kukupatia?
Kwanza kuna nyumba ambayo amenipa msaada ambaye ni ya BLOCK hapa juu,
Amekujengea? Kingine
lakini sio mimi mwenyewe, karibu wasee wakati huo
rika lake.
wa rika lake na wakina baba. Asema nataka wazee wa rika yangu na wakina baba, nataka nitafute mkopo katika kwa upande ya serikali, kila mzee wajengewe ni nyumba. Kama tumefaidi, tumefaidi kweli na tumepata na baadhi ya watu wamerudisha hiyo mkopo, wengine hawajarudisha. Basi
Okay. Na yeye inaelezwa hadi anafariki hakuwa na nyumba nzuri sana, lakini aliwawezesha watu kama nyinyi kupata nyumba. Ni kweli?
hilo kitu hadi ni
Mpaka ometaa ina olong naa duo etejoki eshomo ninye etulusoyie meeta enkaji sidai kake eteshetaka iltung'anak inkajijik sidan. Esipa ina?
esipa tukul, esipa kweli, ni ukweli.
Twende Kiswahili.
Yeye amefariki bila hata nyumba mzuri kama mtu mkubwa, lakini wameshauri watu kujenga. Hata wakati huu hatuna katika kijiji hiki ya Monduli Juu hakuna nyumba ya bati, tulikuwa tunaishi nyumba ya majani tu. Lakini alipokuja kushauri watu kwa kumpa wasee na kujengea wasee manyumba bora, basi watu wakaendelea sasa kujenga haya manyumba ya bati baada ya kuona yale manyumba ambayo tumejengewa.
Okay. Alikuwa anapenda nini sana sana katika kumiliki? Alikuwa anapenda nini ambacho alikuwa akikiona lazima atabasamu na mnasema hichi ndicho anachokipenda SOKOINE?
Kwanza kwa kweli walikuwa wanapenda mifugo, walikuwa wanapenda mifugo mno.
Ndiyo sababu tumefanyia watu wa kijiji hiki wa Monduli Juu wakajengea bwawa moja kubwa, ambayo hiyo bwawa wamesaidia watu wa kata wa Monduli, wa Mfereji, wa Kisongo. Maana mvua ikipungua watu wanahamia huku Monduli kwa ajili ya hiyo bwawa. Na hiyo bwawa kweli ametusaidia hiyo bwawa mno mno mno, sijui miaka ngapi, lakini sasa hivi imekwisha.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.